Anakuamini. Sema Mungu anakuamini. Yeremia hali yake sasa, wakati anaagizwa kwamba nakutuma uyatengeneze mambo yaliyoharibika, ufanye marejesho mapya, ufanye upya kila kitu, ufanye mji ujengwe upya, ufanye kuwaendea watu ambao wameanguka, ukaseme nao kama watasikia ama wasikii. Kikubwa nataka utengeneze, usimame kwa ajili ya matengenezo mapya. Yeremia wakati anaambiwa maneno haya, anaanza kuangalia hali yake, anaanza kuangalia mazingira yake, anaanza kuangalia umri wake, anajiona ya kwamba mimi sifai na wala siwezi kazi hii, kazi hii siiwezi, ni ngumu mno, haifai kwangu mimi, tena bado ni mtoto mdogo. Anajidharau, anajiona si chochote, anajiona kama ni sisimizi tu. Nasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, usijione kama sisimizi, usijione kama hufai, usijione kama mtoto. Bwana ana kazi na wewe, Bwana ana kazi na mimi, Bwana ana jambo na sisi, Bwana ana jambo na wewe kwenye maisha yako, kwamba wewe unaweza kufanya marejesho mapya na kusimama imara katika Bwana, na Bwana akaonekana kwenye maisha yako. Haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi jamii inakuonaje, haijalishi kama ofisini kwako wanakuonaje, lakini wewe unaweza. Kuna mtu unaweza. Jamani wewe. Jamani wewe. Unaweza. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.
Naweza kuhubiri. Jumatano nitahubiri.
Amen. Huyu Yeremia Mungu anamtokea ngali mdogo mdogo bado. Kwa nini anamtokea? Anamtokea, anataka ampe kazi, ampe jukumu, ampe wajibu wa kufanya. Ni kwa sababu moja tu ya kwamba Mungu anamuamini. Nami nasema Mungu anakuamini wewe, Mungu anakuamini wewe, Mungu anakuamini, Mungu anakuamini dada, Mungu anakuamini kijana, Mungu anakuamini ndugu yangu, Mungu anakuamini. Ndio maana amekupa kazi hiyo, amekuleta kwenye hiyo familia, amekuleta kwenye hiyo ndoa, amekuleta kwenye hiyo kazi, anakuamini. Mungu anakuamini. Asingekuamini asingekupa ile.